Mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Yanga ulikamilika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 na hivyo kufanya timu ya Yanga kubaki pale kileleni. Mchambuzi wa soka hapa nchini pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ, Oscar Oscar alipata wasaa wa kutoa tathmini yake ya mchezo mzima kwa jumbe mbalimbali. Oscar Oscar ameanza kwa kuandika hivi: mahali pekee ambapo Yanga wanaweza kufungwa msimu huu ni mahakamani tu. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: wagonjwa wa mafua baada ya kusikia kule Sumbawanga mambo ni 2-1, wote wanasonya tu. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: nadhani tunahitaji pia mchango mwingine wa namna ya kuwazuia Yanga msimu huu. Akuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: imenichukua muda mrefu sana hata mimi kujigundua kuwa ni Yanga damu. Hakuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: niliwahi kuwa shabiki wa Simba zamani, lakini sikuipenda sana kwa sababu tulikuwa hatupati ubingwa bila kubebwa. Hakuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: wachezaji walikuwa wagonjwa dhidi ya Kagera Sugar, lakini walihudhuria birthday ya Irene Uwoya. Hakuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: najikaza sana kuisifia Yanga lakini moyoni nalia na Simba yangu. Hivi ni kwa nini na sisi tusicheze kama Yanga? Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: tofauti kati ya Simba na Yanga ni moja tu, Yanga ni klabu ya mpira, Simba ni maisha. Na hizo ndo nukuu za Oscar Oscar akichambua mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Je, una mtazamo gani? Acha komenti yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.